Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in wa ba'd. Leo hii tunaingia na maudhui nyingine baada ya kumaliza maudhui iliyokuwa ikizungumzia at-tauba. Tumefahamu tauba ni kitu gani, na kwamba tauba ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha madhambi ambayo ulikuwa ukiyafanya kwa kujutia na kuazimia kutokurejea tena. Leo hii tunaingia na maudhui nyingine ambayo inaitwa al-istighfar. Al-istighfar ni ibada ambayo na yenyewe inafanya kazi kama tauba. Istighfar ni ibada ambayo nayo inafanya kazi kama tauba, yaani ya kuomba msamaha, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Na tauba inafungamana na moyo, mtu kujutia katika moyo wake kwa yale ambayo ameyafanya katika madhambi. Istighfar hii inafungamana na ulimi, yaani matamshi ambayo mtu anayatamka kwa wingi kwa lengo la kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istighfar ikiwa mtu ataitumia kama kujuta, kuacha madhambi, kipindi anatamka maneno haya ya istighfar, akawa wakati huo moyo wake unajutia au anayaacha mabaya yale ambayo alikuwa anayafanya, na wakati huo anaazimia kuto kuyarejea, basi hii istighfar inakuwa inafanya kazi ile ile ambayo inafanywa na tauba kwa mtu kuyatamka maneno haya ya istighfar. Al-istighfar anazungumzia musannif, Allah amhifadhi, anasema amara Allahu ibadahu bil istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake wafanye istighfar, kwa maana ya kwamba waombe kustiriwa madhambi yao. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim, mwombeni Allah stara ya madhambi, Allah aweze kukusameheni madhambi, hakika yeye ni msamehevu na yeye ni mwenye huruma. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa nabii sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, yukthiru minhu, akikithirisha sana kufanya istighfar. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, innahu la yughanu ala qalbi, hakika mambo yalivyo huwa ninapatwa kufunikwa, unapatwa kufunikwa moyo wangu, kwa maana ya kwamba huwa anaingiwa na ghafla. Wakati mwingine yeye Mtume anasema kuna wakati anaingiwa na ghafla. Ghafla kwa maana ya kwamba unampitia muda hajamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika siku Kuna muda unapita hajamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na mu'min anahimizwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, bali wakati wote. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna muda anaingiwa na ghafla, yaani moyo wake unaghafilika, unaacha kumtaja Allah. Hivyo ikitokea hilo, anafanya istighfar, anafanya istighfar kwa kuomba msamaha kwa hili na kutokumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa inni la astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa siku mara 100. Wa inni la astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra, na mimi ninamuomba Allah msamaha kwa siku mara 100. Rawahu Muslim. Wa'ada Allahu almustaghfirina biinzali almatar alayhim wa ziyadati quwwatihim. Miongoni mwa faida za istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale watakaokuwa wanafanya istighfar kuwateremshia mvua, kuwateremshia mvua, wa ziyadati quwwatihim, na kuwaongezea nguvu zaidi ya utendaji. Faqala ikhbaran an Hud alayhi salam, Allah akasema kwa kuhabarisha akiwazungumzia qaum Hud, ziwe juu yake sala na salam, innahu qala liqaumihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Hud alayhi salam aliwaambia watu wake, wa ya qaumi istaghfiru rabbakum, enyi qaum, enyi watu wangu, muombeni msamaha Mola wenu, yani mfanye istighfar. Thumma tubu ilayhi, kisha mrejee, yani muache madhambi yenu mliokuwa mkiyafanya. Yursili samaa alaykum midrara, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuteremshieni mvua kwa wingi. Wayuzidkum quwwatan ila quwwatikum, na atakuzidishieni nguvu juu ya nguvu yenu, kwa maana kwamba atakuongezeeni zaidi ya nguvu mliyokuwa nayo mkiwa mtafanya istighfar kwa wingi. Bal wa'adahum biziyadati al-amwali wal-banin, bali Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wenye kufanya istighfar kuwazidishia mali na kuwazidishia watoto. Wa an yaj'ala lahum jannatin fiha anwa'u thimar, na amewaahidi kuwapa mabustani ambayo ndani yake kunapatikana aina za matunda. Wa yukhallilaha bil anhari aljariya bainaha, na azipitishie hizo bustani mito itakayokuwa inapita baina yake, baina hizo bustani. Faqala ikhbaran an Nuhin alayhi salam, Allah akasema akimzungumzia Nuhu, ziwe juu yake swala na salam, annahu qala liqaumihi, ya kwamba Nuhu aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum, nikasema kuwaambia muombeni msamaha Mola wenu, fanyeni istighfar, innahu kana ghaffara, hakika yeye Allah ni mwingi wa kusamehe. Ukifanya hivyo, yursili samaa alaykum midrara, atateremsha mvua juu yenu kwa wingi, atakuteremshieni mvua kwa wingi.
Wayumdidkum bi amwali wa banin, na atakuzidishieni watoto, mali na watoto. Wayaj'al lakum jannat, na atakupeni mabustani, maana atazifanya ardhi zenu ziwe na rutuba, ziweze kuotesha vile ambavyo mnavipanda katika mimea mbalimbali, ikiwemo matunda mbalimbali. Wayaj'al lakum anhara, na atakujalieni nyie muwe katika hizo bustani zenu kuwe kuna maji yanapita. Kwa hiyo bustani hazitokauka kwa ukame, isipokuwa zitaendelea kunawiri kwa sababu maji yapo muda wote. Kwa hiyo tutaona hapa yule anayetaka mali basi akithirishe sana kufanya istighfar, kama tulivyoona yule ambaye anataka nguvu awe na nguvu ya mwili, awe na nguvu ya akili, basi akithirishe sana kufanya istighfar. Kama wewe ni mkulima unataka mazao, unataka shamba lako liwe na mimea mingi, basi kithirisha sana istighfar. Unataka maji, kuna ukame, unataka watoto, ni istighfar. Kwa ujumla kwamba istighfar, wingi wa istighfar ni mlango wa kufungua mambo yaliyojifunga. Namba tatu anasema al-istighfaru biidhnillah, hii istighfar kwa uwezo wa Allah, yaftahu ma inghalaqa min masail al-ilm wa ghayrihi, hii istighfar inayafungua yale yaliyojifunga katika mambo ya elimu, wa ghairihi, na mengineyo. Qala Ibn Abd al-Hadi rahimahullah, walaqad sami'tuhu. Ibn Abd al-Hadi Allah mrehemu, anamuelezea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema hakika nilimsikia, ai Sheikh al-Islam, nilimsikia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi mabadi amrihi yaqul, nilimsikia mwanzoni kabisa wa jambo lake la kutafuta elimu akisema, innahu la yaqifu khatiri fil mas'ala, hakika mambo yalivyo, kuna muda akili yangu inagota, akili yangu inasimama, yani haiwezi kuelewa, haiwezi kuchanganua mambo. Ina maana ni kama vile mwanafunzi yuko darasani au yupo anajisomea, haelewi, yeye kila akisoma mambo hayaingii. Sasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema kipindi mwanzoni mwanzoni anaanza kutafuta ilmu, kuna wakati ilikuwa akili yake inasimama, yani akili inasimama, manake haifanyi kazi. Kuna baadhi ya masala akiyasoma hayaelewi. Anasema innahu la yaqifu khatiri fil mas'ala washay, katika jambo na kitu fulani hivi, au alhalati allati tushkilu alayya, au katika jambo ambalo mimi linanipa tabu, linanitatiza. Ikiwa imetokea hivyo, anafanya nini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu? Anasema fa astaghfirullah ta'ala alfa marra, basi ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, ninafanya istighfar mara 1000 au akthar, au zaidi ya mara 1000, au aqalla, au chini ya hapo, hatta yanshariha as-sadr, mpaka kifua kinafunguka, mpaka kifua kinafunguka. Wayanhalla ishkalu ma ashkala, na Limeondoka lile tatizo ambalo lilinitatiza wakati huo. Qal, anasema wa akunu idh dhaka fi suq, na wakati huo mimi ninakuwa sokoni, nipo sokoni, au almasjid, au nakuwa msikitini, au darb, au ninakuwa katika njia, miongoni mwa njia zangu ninatembea, au almadrasa, au ninakuwa madrasa, nakuwa shuleni, nakuwa darasani. La yamna'uni dhaka min adh-dhikri wal istighfar, mimi kuwa katika hali hizo hakunizuii kumtaja Allah na kufanya istighfar, ila an anala matlubi, inakuwa ni mwenye kufanya hivyo, kufanya istighfar mpaka nitakapokipata kile ninachokitafuta. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, hii ni dawa. Kama tulikuwa tunatafuta dawa, basi ndio tushaipata. Ehe, hasa sisi wanafunzi tulikuwa tunatafuta dawa za kuongeza akili, tulikuwa tunatafuta dawa za kuongeza ufahamu, tulikuwa tunatafuta dawa za kuongeza hifdhi. Tushaipata dawa, si ndio jamani? Dawa ni nini? Basi hamna kingine, ni hicho tu. Sema tu, sema hivi astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Na ukiongeza ukasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, nakuwa umekusanya vitu viwili, sawa? Aiwa, basi tarajia kheri baada ya hapo. Hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ukifanya istighfar mambo yanafunguka, na hata darasani na hata kwenye mtihani, hata kwenye chumba cha mtihani, kwa sababu inatokea umefanya mrajaa vizuri, sawa, umeingia kwenye chumba cha mtihani kwa ajili ya kujibu maswali, unasahau. Ipo haipo? Ipo hiyo, eh? Dawa yake ni nini? Istighfar. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ndani ya Qur'ani anasema katika surati Al-Kahfi, anasema wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi biaqraba min hadha rashada. Lakini pia hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wadhkur rabbaka idha nasita, mtaje Mola wako wewe utaposahau, utaposahau. Kwa hiyo akili inapokuwa imeshazidiwa, ishatoka, basi mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ujumla wake ukimtaja Allah mambo yanafunguka. Hapa tumeletewa istighfar ambayo hiyo sasa inafungua mambo kama ambavyo tumeona hapa, wala huna haja ya kuhangaika sana. Wewe fanya istighfar kwa wingi, kadri ambavyo unazidi kufanya istighfar, unaongeza kufanya istighfar, ndivyo ambavyo unavyofungua mambo yaliyojifunga, na kadri ambavyo unapunguza kufanya istighfar, basi na nafasi ya kuyafungua mambo yako yanajifunga inapungua pia. Tuko pamoja? Allahumma ij'alna laka dhakirin, laka shakirin, laka awwabin munibin. Allahumma ati nufusana taqwaha Wa zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana zidna ilma warzuqna al-fahma wahdina al-hikma. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi al-qawli wal-'amal. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi al-qawli wal-'amal. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.